Kuwaomba wananchi wa Songwe kuendelea kuchukua tahadhari mbalimbali za kujikinga na ugonjwa huu wa kipindupindu, ingawa bado haujaingia nchini mwetu, lakini kwa sababu tuko mpakani na wenzetu tayari wameshatangaza hali ya hatari. Waswahili wanasema ukiona mwenzako ananyolewa tia maji. Kwa hiyo sisi tunatia maji mapema ili kujiandaa jambo la namna hiyo lisije likaingia nchini mwetu. Panga vizuri na tunaendelea kuimarisha siku hadi siku kuhakikisha kwamba ugonjwa wa kipindupindu hauingii hapa nchini. Endelea kujiimarisha na kuwasiliana kuhakikisha kwamba hakutatokea hatari yoyote ya ugonjwa wa kipindupindu kuingia nchini. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kuona utayari wetu na nimejiridhisha kwamba tuko vizuri. Tuasi wananchi wa Ileje, wananchi wa Songwe na Watanzania kwa ujumla, bado ugonjwa huu haujaingia kwetu nchini Tanzania, na sisi tunaendelea kuchukua tahadhari kadha wa kadha kuhakikisha kwamba huo ugonjwa hauvuki. Wataalamu wapo na tunaendelea kuimarisha timu hizi, lakini wakati huo pia vituo viko standby. Kama itatokea bahati mbaya akapatikana mgonjwa, basi anaweza kutibiwa ndani ya muda mchache.
Elimu jinsi ya kunywa maji ambayo yamechemshwa na kuchujwa, maji safi salama. Vile vile kunawa mikono kwa maji tiririka. Tumewaambia vile vile wajitahidi kula vyakula ambavyo vya moto. Kwa hiyo elimu tumetoa ya kutosha. Sambamba na hilo tumeendelea kutoa mabango, lakini mpaka sasa hivi tumeweza kati ya hivyo vituo 12, vijiji 12 tulivyotembelea, vijiji 7 tumefanikiwa vyote kuwapa mabango ya kutosha. Zaidi ya hapo tukatafuta na vipeperushi tukavileta ili mwananchi yote anapoingia au kutoka inakuwa rahisi kusoma na kuelewa huu ugonjwa.